Sisi kama Lamu Foundation, asili ya kuundwa Lamu Foundation ni nini? Kwa nini kumeundwa Lamu Foundation? Asili ya Lamu Foundation masala ni ya IDP. Baada ya mimi kuona dhulma tulizofanyiwa, tumepijwa, tumetolewa kwenye jiji zetu na hakuna yoyote alosimama na sisi kuhusu sisi tuko wapi sasa, wala kuulizwa tumekwenda wapi. Wenzetu wamekuja kwa huja, wamefukuzwa huko nje ya nchi Tanzania, ikabidi wawe watengezewe makao. Wakaja ikatengezwa makao na serikali za nje ya Kijerumani ikaja na shirika lake la GTZ ikashirikiana na serikali ya Kenya, wametengeza scheme baada ya scheme. Ilikuwa scheme ni Mpeketoni tu kuwaweka famili 14 ndio ilikuwa imefukuzwa kule na Nyerere. Wakina Chege wale wakaja famili 14, sasa zimekuwa ni famili 1000 zimeongezeka. Mpeketoni phase 2, Wito scheme, Hindi Magogoni, sijui wapi na wapi tena. Kwa hivyo mimi na wenzangu tulipokaa kulangalia jambo hili, tukaona tutafute serikali ya nje ya Kiislamu na sisi tusaidie. Ikiwa Wajerumani wamewasaidia jamaa zao wa Kristo, basi na sisi tusaidike. Tukimbilia balozi ya Libya. Mimi nazungumza kiufupi ufupi. Balozi ya Libya ikatutaka sisi tuunde hili organization. Wakasema sisi hatuwezi kuzungumza na watu binafsi, tunataka tuunde organization. Ndio tukatengeneza organization hii. Malengo ya organization yetu hii Lamu Foundation ni kuwa resettle watu wetu ambao ni sisi, mwe ni mimi, ni IDP. Kwa nini mimi niko Mombasa? Mimi sikutaka kuwa Mombasa. Na kuna mpaka Wahindi wametupa misikiti yao kule Amu, Mabohora, Maithnashari, Maagakhani, wote walitoka, walitolewa, hawakutoka. Baada ya mujarab kupatikana uhuru, tulipigwa, tukapijika, ikabidi tutoke. Kwa hivyo sasa ndio nimesema tusimameni. Nilikuwa natamani sana kupata support yenu hii, maana alikuwa kinenda peke yangu na mzee Hashim na vice chairman wetu Albeiti, lakini kwa hatusongi, hatusikilii. Balozi ya Libya ilikufa baada ya kuuawa Gaddafi. Sisi tukaunda organization yetu hii, lakini bado ikawa imerelax, haijatukua hatua yoyote. Kwa hivyo sasa imesikilia wakati wa kutukua hatua. Ndio nimeshazungumza na mheshimiwa Ruwaida, hata mheshimiwa na Namote niliwahi kuzungumza naye mambo hayo. Tukaeni chini tuangalie ndia gani na sisi tutawarudisha watu wetu. Sisi tunaweza kuweka kuwa na proposal tukaziandika kuzipeleka kwa balozi za nje za Kiislamu, ziko tayari kutoa misaada kama hiyo. Lakini juzi tulipozungumza na captain, ilikuwa kwanza tuishirikishe na county government, kuwe na feasibility study ya kujua itafanywa vipi, na tutakuwa na mikakati hiyo sisi ya kuifanya. Haya, hilo likiwa litafaulu itakuwa neema kubwa kwetu sisi, itakuwa tumemuunga mkono captain kwa aliyoanzisha yeye hivi sasa ya mambo ya watu kuoana ili kuongeza population. Alafu tumesema watu siku ya sensa, mbali ya kwenda kuandikisha kura, siku ya sensa watu wetu wahimizwe na kutafuta ndia zozote, asokuwa na nauli apewe nauli, tuende kule, hata kama tukitia miti tungoje kule kuhesabiwa tu, kisha kumaliza kila moya arudi alikotoka, ile hisabu ipatikane pale. Hilo lazima lishughulikiwe. Vipi tutawapeleka watu wakati wa sensa kule, mbali ya kuwapeleka watu kutukua kura? Hilo ndio jambo moja ambalo kwamba nataka lishughulikiwe. Sasa Mheshimiwa Hashim asema kwamba huu mkutano ni mdogo. Naam, huu ni mdogo, lakini si mdogo kwa sababu ziko zilizoko hapa ni zikubwa sana. Sisi tumezungumza Lamu Foundation, nikisema sisi ni Lamu Foundation na Captain Ruwaida, kwamba tuitishe hiyo semina inayotakiwa katika holi kubwa ndani ya Mombasa. Ni ipi holi kubwa ndani ya Mombasa? Tufanye semina ya vunda na shoka, waalikwe wote asili ya wanati wa Lamu walioko hapa, akiwa mtu wa Mkunumbi, wa Ndambwe, wa Mapenya, wa Matondoni, wa Mokowe, wa Rasini, wa Chundwa, kuwe na mikakati tukae, at least tusikose watu 1000.
At least tusikose, sababu wale watu 1000 wakitoka wataishughulikia lile jambo nao watakwenda kufanya kazi. Kwa hivyo Captain, lile mazungumzo yako tumekubaliana nayo na tutahakikisha tumeifanya semene hiyo, na tumealikana tusiwe chini ya watu 1000. Kuhusu bound, mimi pengine mtaniteka, si tunataka kunyang'anywa ziti, wewe unataka kuongeza ziti. Mimi msimamo wangu ni lazima kuwe na kiti cha Lamu Central, na kinawezekana kwa namna ya hizi juhudi zetu tulizonazo. Wakati wa nyuma ilikuwa Lamu iko East, kura za Lamu ilikuwa Lamu ni East, hakuna Central, ilikuwa ni East, ni East na West. Kwa hivyo tukawa, ikafika wakati mato yetu tukawa huangalia Mpeketoni, tukaona kwamba Mpeketoni sasa tayari wayao kutunyang'anya kiti hiki. Tukakaa na marhamu Ali Maharusi, Mwenyezi Mungu amrahamu kwa pepo, nikamwambia hapa kuna hatari, kile kiti cha West kitakwenda. Sasa anambia sasa twende tukawaone wanaohusika, hii Amu itolewe East ipelekwe West. Na Mungu akatutilia kabuli. Tulitoka tukamjia marhamu Sharif Nasir, kuwa na watu wako wenye kutushika mkono wakati hono. Sharif Nasir akatupa appointment kwenda Kabarnet kwenda kumuona Moi. Tulipofika tu kwa Moi hakukuwa na mjadala. Vile kumweleza tutasema kuisha, nenda. Lamu itakwenda West, kisiwa cha Amu. Na alhamdulillah tumekwenda mpaka hapa sasa. Tumefika pahali tumekwama. Wamekuja kutunyang'anya kiti. Suluhisho la pili ni hili ambalo kwa kapteni alifanyia shughuli na kuwahimiza watu wetu warudi kule. Na suluhisho la tatu ni ndugu zetu wa Somali. Ndugu zetu wa Somali wako tayari kukaa na sisi na tutajaribu kutia pressure ya hali ya juu. Captain, Ijara ije Lamu. Ijara, kwa sababu huko nyuma business center ya watu wa Ijara ilikuwa ni Mokowe. Yale maduka yote ya Ijara wholesale yao wakinunua kwa Fadhillahi pale Mokowe, walikuwa hawaendi Garissa, mahali pao ni Amu, mpaka mifugo yao wakizanya Amu. Kulikuwa na auction pale kila mwaka takriban ng'ombe 100,000 wakietwa pale kuzanywa. Watu wa Ijara malisho yao ukipiga chaka ni Kibokoni pale, huya pale. Na hivi sasa wamesettle Pangani kule, wako wameingia pale, na wengine wako Koreni, na ni kuketi na viongozi wao wako tayari kutusaidia. Mimi nimedodosa dodosa, wako tayari kutusaidia. Na tunao ni hawa kina Duale, tunao kina Haji, namna yoyote ni kuketi nao watu. Lakini mbona Moi tulipokwenda tu pale pale alitoa Amu kaipeleka West. Kwa nini wewe Ruto ashindwa kutufanyia jambo kama hilo? Na hatujui dhiki tulizonazo na problem gani tuko nayo sisi kule. Sioni kwamba jambo zito sana hilo. Ni kutafuta namna ya kwenda kuketi nao na kulia na kuwafahamisha problem zetu tulizonazo. Kwa hivyo mkutano utakuwako, mtajulishwa, tutakaa na Sultan, manake wenye kupanga mkutano hunu ni vuguvugu la wanati wa Amu. Hili litakuwa ni vuguvugu la wanati wa Amu, si Lamu Foundation wala si Bajuni Elda wala si Ruwaida. Ni vuguvugu la wanati wa Lamu, tuitane. Na mimi nimepropose ile Diamond Jubilee Hall ndio itatutosha pale. Twendeni pale tukaeni kutwa, ziwekwe sufuria 5 6 za biriani zipikwe tule pale, na tutatoka na suluhisho inshallah. Kwa hivyo nadhani yametosha au? Shukran. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.